Ayuha almu'minuna ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi alhadith alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala alayhi salatu wassalam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla annahu qala thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah, watu sampuli tatu mimi ndiye mgomvi wao, ndiyo mtesi wao siku ya kiyama. Hadha kharaja makhraj at-tahdhir. Hii haya maneno makusudio yake ni tahdhir wa takhwif, an yahdhara al-abd al-mu'min min an yakuna Allah azza wa jalla khasmahu yawm al-qiyamah. Al'an wa anta fi qaid al-hayah, saa hii niko kwenye uhai, nifanye bidii Allah subhanahu wa ta'ala asiwe ni mtesi wangu. Thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah. Wa kwanza akasema Allah azza wa jalla, rajulun a'ta bi thumma ghadar. Wa kwanza ni yule mtu ambaye rajul ametajwa mwanamume, wal hukmu yashmalu al-mar'a kadhalik, na wanawake vile vile, kwa sababu wanaume na wanawake fi khitab ash-shar'i sawa, wa hum shaqa'iqur rijal wa hunna mukallafuna kama anna ar-rijala mukallafun. Yule ambaye kwamba a'ta bi thumma ghadar, yule ambaye amechukua ahdi bismin min asma'illah, katilia mkazo katika ahadi yake kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba ni ghayatu al-yaqin kwamba mimi nitatekeleza hili, hatta ashhad Allah azza wa jalla, mpaka akamshuhudiliza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye shahidi yangu kwamba hili jambo mimi nitatekeleza. Au halafa billahi azza wa jalla, au akala yamin, wallahi la af'alanna kadha. Kama mtu kachukua ahdi ya kuhifadhi amana, akachukua ahdi ya kuhifadhi siri, na akamshuhudilisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wallahi la afiyanna bil ahd, au ushhidu Allah annani sa'afi bil ahd, namshuhudiliza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nitatekeleza ahdi, fala ufshi hadha sirr, sitoieneza hii siri baini wa bainak. Thumma ghadar ay naqadha al ahd, wallahi la af'alanna kadha, nitafanya hivi, na akala na yamini kumshuhudilisha Allah subhanahu wa ta'ala, ta'kidan, kutilia nguvu na mkazo yale atakayoyachukulia ahdi. Wama akthara ma yaqa'u hadha fi mujtama'atina, na haya ni mambo yanatokea sana, hasa inda fi'a muayyana min an-nas fi al-mujtama' alladhina yuriduna ar-ri'asa wa yuriduna al-manasib al-'aliya. Wale wanaotafuta mamlaka mara nyingi wanachukua ahdi za kirongo kwa sababu ya malengo yao. Sasa wanaona pengine siwezi fikia malengo yangu mimi mpaka nitoe ahdi na promise za kirongo na akale na mayamin. Thumma baada dhalik anaacha pale pale, hakuna kitu anatekeleza kwa sababu ashapata yale malengo yake. Kwa hivyo hawa faliyubashir anfusahum, na wapatiane bishara nafsi zao kwamba Allah azza wa jalla yakunu khasmahum yawm alqiyama. Grupu ya pili anasema Allah azza wa jalla, wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, na mtu ambaye wa pili atakayekuwa mkhasimu Allah subhanahu wa ta'ala ni yule atakayemuuza mtu hur. Mtu ni hur, laisa abd, si mtumwa. لأن الله عز وجل خلق الناس أحرارا، فالناس أكفاء في الحرية، المسلمون أكفاء في الحرية. Watu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala wako huru. Ndio maana Umar radhiallahu anhu alikuwa na maneno yake akisema, mata sta'abadtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, kwa nini mbona mnataka kuwafanya watu ni watumwa ilhali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wakiwa ni huru. Uislamu ulikuja kukawa kuna bai'i ya watumwa, watumwa walikuwa wanauzwa. Hii ilikuwa kwa kabla ya Uislamu, ijapokuwa baadhi ya wale almughridhin ambao wana chuki zao na dini ya Uislamu, ambao wanasema kwamba Masala ya kuuza watumwa, biashara ya watumwa imeletwa na Waislamu na Waarabu. Abadan. Hii ilikuwa kwa kutoka katika zama za jahilia, na masadir na kutub tuthbitu dhalik, zinathibitisha, tarikhi yaonyesha kwamba ilikuwako biashara hii, na kama wanavyosema ahlul ilm, at-tarikh la yakdhib, at-tarikh la yakdhib, tarikhi haisemi urongo. Kwa hivyo Uislamu ulikuja ukakuta kuna biashara inaendelea ya kuuza watumwa, ikaja na mfumo wa kuiondosha hii biashara kwa njia nyingi, kuwekwa kafarat kwamba ukifanya jambo fulani fa'itqu raqaba, uache huru, na ikataja ujra hasa ya wale wenye kuwaacha watu huru, ukawa watu walikuwa ni watumwa ukawakomboa, kina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba, wakatoa mali zao ili kuwaweka watu katika uhuria ambao ndio asli aliyoombia Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Kwa hivyo wewe ukamchukua mtu ambaye alikuwa ni huru ukamfanya ni mtumwa, ukamuuza, kwa sababu tabia ya maumbile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba watu ni kwamba watu an yakunu abidan lillah, ubudiyya lillahi jalla wa ala, kulluna ibadullah azza wa jalla, sote ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifai mtu kuwa ni mtumwa na ni abd mamlukan li ghairihi. Sasa wewe ukamtoa mtu kwenye uhuria ukamtia kwenye utumwa. Kwa hivyo hili tunaweza kusema lilikuwa kwa wakati wa zamani, biashara ya utumwa, lakini kad yaqa'u mithla hadha au mimma yushbihu hadha fi zamanina. Leo kuna watu wanauza watoto wao, kuna watu wanawauza watoto wao, pengine amezaa leo mtoto hamtaki, basi yuamuuza, niuzie mimi, akamuuza mtoto wake. Kimuuliza mbona anafanya hivyo, anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anta wa maluka li abik, anta wa maluka li abik, wewe na mali yako ya babako. Falahu haqqu at-tasarruf fika, ana haki kufanya anavyotaka wewe. Naam, anta wa maluka li abik, lakin hadha fi al-manafi' ad-dunyawiyya, amma fi mas'alati al-istirqaq fahadha haqqun lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo haifai Muislamu kumuuza yoyote ambaye ni hur akawa sasa ni mtumwa, kwa sababu ukisha kuingiza kwenye utumwa wewe mamluku tasarruf, huwezi kufanya kitu. Hata baadhi za arkan za Uislamu huwezi tekeleza mpaka upate idhini ya bwanako. Ikiwa una mali huwezi kutoa mali sadaqa wala zaka. Falidhalika la tajibu zakatu ala al-abd al-mamluki au al-ama lianna malahu lisayyidihi. Huwezi kutekeleza haji wewe mpaka upewe idhini ya bwanako. Kwa hivyo hata katika taa wewe unakuwa ni mchache wa bidhaa, kwa sababu wewe idhini yako iko kwa bwana. La mwisho ndugu zangu katika iman, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi haqqah. Mwingine ambaye anakuwa ni khasmu Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye amemwajiri mwajiriwa, ni biashara, ni mfanyikazi wako wa biashara, umemwajiri akufanyie kazi yoyote, ni ukulima, umemwandika kazi dukani, umemwandika kazi nyumbani, jambo lolote ambao utamwajiri mtu ujra, umemwajiri kazi mpaka akamaliza kazi yake na wewe ukanufaika yale manufaa yake, lakini usimpatie haki yake, usimpatie haki yake, ukamdhulumu, ukamwambia laisa indaka li haq, una haki mimi sikupi, nenda utakako kwenda, mimi sikupi. Miaka nenda miaka rudi, mpaka wale wanaodai wamekufa au wewe unaodaiwa umekufa, bado umeacha nini? Umeacha haki za watu. Basi jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni khasmu wako yawm al-qiyama. Jaa fi Sunan Ibn Majah fi hadith Ibn Umar, wal hadith fi sihhatihi kalam bain ahli al-ilm, qala alayhi salatu wassalam, a'ti al-ajira ajrahu qabla an yajiffa 'araquhu, mpatie yule mwajiriwa ujra wake, malipo yake, kabla ya jasho halijakauka. Usicheleweshe, mpatie haki yake. Waqala alayhi salatu wassalam, matlu al-ghaniyi dhulmun yuhillu 'irdahu wa 'uqubatahu. Kumcheleweshea tajiri, kumcheleweshea yule anayemdai, na wewe ni tajiri unacho, anta musir, Una kudra wa kutekeleza deni lakini ukamcheleweshea, kuchelewesha tu, hata masala mumatala kwamba humpi kabisa, kumcheleweshea, anasema hii ni dhulmun yuhillu irdahu wa uqubata, inahalalisha irdhi yake yule tajiri ambaye hataki kukupa. Unaweza ukamsema mbele za watu fulani ni jambazi, fulani ni mwizi, na ukamsambazia mbele za watu na ukampakiza mbele za watu, wala hakuna dhambi katika hilo. Heshima yake ni halali kwako wewe, na uquba ana adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi. Sisi tunajua kisa ambacho tunatajiwa sana, athalathatu nafar, wale watu watatu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea, alladhina atbaqat alayhim as-sakhra, walifinikwa kwenye jabali baada ya kuwa wametembea usiku, mvua ikanyesha, hawakupata mahali pa kujihifadhi na mvua, wakaingia kwenye pango, jabali likawafinika. Ni katika mambo ambayo yaliwasaidia. Mmoja katika wale watatu akasema kila mmoja amlekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ambayo anajua hii ni amal salih. Mmoja akasema mimi nilikuwa na mfanyikazi, alifanya kazi yangu nisfa yaumin, nusu siku, hakuchukua ujira wake akaenda zake. Ile pesa yake mimi nikaihifadhi. Ikapita miaka, ile pesa mimi nikaifanyia istithmar, nikainvest, nikanunua wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi. Baada ya miaka akarudi anataka haki yake, akamchukua akamwambia, araita tilka alwadi, unaona hiyo jangwa hilo, hao wanyama wote ni wako. Amwambia atahza ubi, wanfanyie mimi maskhara, wanfanyie istihza? Akamwambia kalla, hiyo ndiyo mali yako, mimi nimeifanyia istithmar. Fa akhadha alhayawanat kulla, akachukua wanyama wote, walam yubqi walau hayawanan, hakuchukua hata moja, wala hakumwambia basi hata huna haya wewe, mimi nimefanya kazi yote hii, hata ngaa kibuzi kimoja ukaniatia na mimi, hakusema hivyo. Kadhalika mimma yudhkaru fi hadha albab, katika visa vilivyotangulia nyuma, ma rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Huraira, hadith tawil. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuelezea wale watu walioko katika Banu Israil, wal hadith mukharraj fi sahih al-Bukhari, asema kana rajul, kulikuwa na mmoja katika Banu Israil, istaqrada min rajulin 1000 dinar, alikopesha kwa bwana mmoja dinari 1000, na wakana bainahu wa bainahu nahrun, ilikuwa baina yake huyu anakoishi aliyekopesha na yule aliyekopeshwa, kati yao kulikuwa na mto, hawezi kufikiana mpaka hata ya'bura an-nahr, mpaka avuke mto. Kachukua yule bwana shilingi dinari 1000 hizi. Mwenye dinari 1000 akamwambia yule aliyekopesha, itini bishahid, nietee shahidi ambaye atashuhudilia kwamba mimi nimekukopesha dinari 1000. Amwambia yule aliyechukua mkopo akasema, kafa billahi shahida, yatosha Allah kwamba ni shahidi wetu, sina haja ya, hatuna haja ya kushuhudilisha. Akamwambia itini bikafil, lete mtu ambaye atachukua dhamana. Akasema wakafa billahi kafila. Itini biwakil, qala kafa billahi wakila. Yule bwana akamstakabadhi dinari zake 1000. Famasha rajul, akaenda, na alikuwa amepewa tarehe fulani, an yusaddida ad-dain, siku fulani uniletee deni langu. Ikifika ile tarehe, hadha alladhi istaqrada min hadha ar-rajul fakharaja min baytihi yuridu yaqsidu sahib ad-dain, akaenda paka baharini pale kwenye ule mto, yuridu an ya'bura at-tariq falam yajid safinatan wala markaban, amesubiri sana hakupata chombo cha kuvuka bahari kupeleka deni la watu. Likawa ni jukumu kubwa na dhiki kwake. Vipi hii nimechukua ahadi leo lazima ifike, hakuna njia. Kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupata kipande cha mbao, ubao, fashaqqaha, kapasua ndani, kachukua barua kaandika kwamba hizi ni pesa za mtu fulani, zatoka kwa mtu fulani, na mwenyewe hii ni deni ya mtu fulani. Kisha akauchukua ubao akauweka kwenye maji, kamwomba ya Rabbi, ya Rabbi, wajua wewe mimi nimechukua ahadi kwako wewe kwamba ndiye shahidi wangu, wewe ndiye kafil, wewe ndiye wakil. Ya Rabbi, nakuomba hii deni uifikishe kwa mwenyewe. Yule bwana kule upande wa pili, kwa kuwa ile ndiyo siku walioagana atatekeleza deni, fakharaja min baitihi, akatoka nyumbani akaja baharini yomsubiri yule bwana. Akitoka haoni markab, haoni boti, haoni chochote. Mara aona ubao, kasema la'alli akhudhu hadhihi alkhashaba, tauchukua ubao utanifaa kuni nyumbani. Falamma dhahaba bihi ila albayti fashaqqahu, alipopasua, Wajada ar-risala mawjuda fiha wa 1000 dinar mawjuda. Yule bwana siku ya pili, yule aliyekopesha akabidi avuke na dinari 1000 nyingine ili kwenda kuhakikisha zile pesa zilifika ama zikufika. Yule bwana kifika kule akamwambia, bwana, jana mimi nilisubiri sana boti lakini hakuna chombo cha kuvuka, kwa hivyo ninakuletea dinari zako 1000 hizi. Akamwambia, idhhab faqad saddada Allahu dainak,